Na wewe uko tayari kumchukua na mtoto kuishi naye?
Niko tayari kumchukua na mtoto. Yeah.
Na kwa nini hutaki kumwoa kwanza kabla uamue kuanza kuishi naye?
Kumuoa sitaki hivyo. Sasa nilikuwa nataka tu nikae na yeye, nimuoe tu kwa haraka hivi, juu akiishi huko
Nashon, Nashon, Nashon.
sitaki kuchukua muda ndio nimuoe.
Okay, Nashon, huyu ni mpenzi ambaye umekutana naye miezi 4 iliyopita. Yeye mwenyewe amekuwa muwazi, amekuwa muwazi akakwambia, "Wacha haraka, tulia tulia, tujuane vizuri, alafu ndio hata kama ni kuishi pamoja tunaweza amua baadaye."
Yeah.
Wewe unasema umekuwa ukimshukushuku na unasema unataka
Sasa mimi namshuku sasa, mi huwa namshuku.
Kama unamshuku na unataka kuishi naye.
Sasa nilikuwa tu nataka niambie ukweli, ako kwangu, ako na mwanaume mwingine ama ni mimi tu, juu huwa namshuku.
Hey, Nashon, Nashon.
Hata jana tulikosana.
Kwa hivyo wewe uko in love, tuseme hivyo.
And insecure.
Nashon, unanipata?
Yes.
Kwa hivyo wewe unataka kujua msimamo wa huyu mrembo, ama unataka aje muishi na yeye, ama unataka namna gani?
Mimi nilikuwa nataka nijue maoni yake, jua mimi kwa maoni yangu nilikuwa nataka kuja tuishi naye. Sasa nilikuwa tu nataka nijue maoni yake,
Haya, basi ishi.
na mimi nilikuwa tu nataka kujua, nilikuwa nataka akuje niwache kumshuku, lakini yeye anataka nijue tujuane vizuri.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, eh?
Yeah.
Haya, usikate simu, wacha tumtafute huyu mwanadada ambaye anaitwa Irene. Nashon ana mbio namna gani jamani?
4 months.
Na mwanamke amemwambia vizuri, I need to know you well. Eh? Nashon yeye anataka aje aanze kuishi na yeye ndiye aache kumshuku.
Eh?
Hiyo ndio lengo la Nashon.